في عمل يا أبو عوض فرحة العليا ومعها رجال، فرحة عسى قصرها مبروك يلي عمل. عسى تزور مخيله في عدن في عدن، تطلع مناجي وتمطر في الحجل والجبال، رحمة تقع عمه تبلغ إلى أقصى محل، رحمة تقع عمه تبلغ إلى أقصى محل. سيول تصبح وتمليل الجرب والحيل، كل يسكي فيها الأعلى ومن قد سفال، ويطلع الزرع يرعش من ندواه قال، ويعقب السعي في حله إذا الحل حال.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watazamaji wanaokifuatilia kipindi cha Jiongezee Maarifa ambacho hadi sasa kimetuama kuingia kwa Uislamu katika ukanda wa pwani ya Afrika Mashariki na kuelezea vile vile waliotoa mchango mkubwa mashehe. Tulimalizia katika vipindi viwili tulivyomalizia, tulimzungumzia Sheikh Suleiman bin Hayati na alikuwa na wanafunzi wawili wakubwa ambao nao walichukua mchango mkubwa sana, Sheikh Abdul Shakur na Muhammad Hirji. Halafu tukamtizama katika kipindi cha mwisho Sheikh Muhammad Ahmed Mlomri Moroni, na tumeona kazi aliyoifanya, na alipokuja kutoka huko alikotoka akaja hapa akafanya kazi kubwa sana.
Moroni.
Sasa leo katika kipindi chetu namba 9 tuna shekhe mwingine, na utajiuliza kwa nini tunawazungumza hawa mashehe? Kwa sababu hii ni silsila. Kama tutawakamata hawa mashehe, alisoma kwa nani, akasoma kwa nani, akasoma kwa nani, akasoma kwa nani, tutafika mpaka kwa masahaba, tutafika mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo ilivyo, ni kwamba hii elimu haijazuka, elimu kaitoa yeye mwenyewe Rasuli, sisi tumeipokea. Sasa tunawazungumza hawa mashehe, na hawa mashehe tunawazungumza wana athari za kila aina katika kusomesha, katika maisha yao kwa ujumla, katika tabia zao vile vile walizokuwa nazo. Sasa katika kipindi hichi kama kawaida, naye Ustadh Mustafa Iqbal Sameja anasema karibu, na anaongoza si mwingine ila ni mimi Hamza Zubeir Rijal. Sheikh Mustafa, sijui umejitayarisha au utakwenda utapapasa papasa tu? Najua umejitayarisha kwa kutosha. Hebu tumtizame huyu Sheikh Hassan bin Yusuf ni nani, ametokea wapi, kazi alizozifanya, alafu tuwagusie wanafunzi wake ili tupate somo. Unajua zamani unamkuta kama shekhe kama huyu akisomesha kwake, akisomesha msikitini, na alikuwa na siku maalumu anafanya safari, anakwenda mashamba, anasomesha. Tutamwona Sheikh Suleiman huko mbele. Tayib, Sheikh Mustafa, na tuanze.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu sallam ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, nakushukuru Maalim Hamza kwa kunikaribisha katika kipindi chetu cha 9 cha Jiongezee Maarifa katika mwendelezo wa kuwataja wanafunzi wa Sheikh Muhyiddin bin Sheikh Al-Qahtani. Leo tutamzungumza Sheikh Hassan bin Yusuf Al-Qumri ambaye huyu ni Mngazija, na huyu bwana amezaliwa Ngazija na amekuja hapa Unguja katika wakati wa mapema katika umri wake, na akamdiriki Sheikh Muhyiddin akasoma kwake sana, lakini vile vile alisoma kwa Sheikh Abdul Aziz Al-Amawi.
Kwa alisoma kwa Sheikh Muhyiddin, kisha alisoma na kwa Sheikh Abdul Aziz Al-Amawi
Maana kasoma kwa shekhe na alafu tena akasoma kwa mwanafunzi wa shekhe.
mwanafunzi. Naam.
Tayib, asante.
Na alishtahar sana huyu Sheikh Hasan kwa katika ilmu za lugha, alikuwa hodari wa ilmu za lugha.
Naam. Oh.
Na baada ya kumaliza kusoma alielekea Pemba, alihamia Pemba kwa lengo la da'wa na kusomesha.
Ha?
Akafungua darasa nyumbani kwake, wakawa wanafunzi wanakuja pale na wanafunzi wengine wakilala pale miezi mpaka miaka nyumbani kwake. Kila kitu ilikuwa hana madrasa wala hana darasa sehemu isipokuwa ni nyumbani kwake.
Unajua Sheikh Mustafa, hapa mimi ndo siku zote kila ukigusa mambo kama haya huwa ninashindwa kufahamu.
Naam.
Yeye alikuwa ni mtu wa kawaida, halafu achukue wanafunzi awe anao pale nyumbani, awalishe, awape kila kitu, awalishe, awape na ilmu.
Naam.
Alikuwa anazipata hapo hizi nyenzo, hatujui mpaka leo. Ni Allah mwenyewe ndio kawajalia na kawapa kufanikisha hili jambo.
Naam. Naam.
Tayib, kwa hivyo alihamia Pemba.
Alihamia Pemba akafungua darsa nyumbani kwake, wakawa wanafunzi wanakuja wanakaa pale pale, wengine wameishi pale kwa miezi na wengine wamefika kwa miaka kukaa kwake Sheikh Hasan bin Yusuf.
Tayib. Na mashallah. Na
Kwa hiyo alibakia Pemba na mpaka kufariki kwake, amefariki huko huko Pemba. Yeye amefariki mwaka 1312 na alibahatika kupata wanafunzi walioshtahar. Katika wao mwanafunzi wake mkubwa ambaye amejulikana ni Said Umar bin Salim Baalawi, ambaye huyu ni katika kabila la Almasile waliokuwepo Pemba. Huyu bwana yeye kazaliwa Wasini, Kenya.
Ba. Ah.
Amezaliwa mwaka 1275 ndio mwaka aliozaliwa huyu bwana, na yeye ndio wa kwanza kuja Pemba katika pahala panapoitwa Ndagoni.
Ndagoni, sawa.
Yeye ndio mtu wa kwanza kufika hapo, na akaoa kwa mmoja katika masharifu Al-Baalawi alikuwepo pale, ndo akaendeleza na yeye ukoo wake. Na yeye huyu bwana akasoma kwa Sheikh Hasan bin Yusuf na akasoma kwake sana, na akajulikana kwa ilmu ya fiqhi, alikuwa hodari sana kwa ilmu ya lugha, lakini vile vile alikuwa na mwenye khati nzuri sana huyu bwana, huyu Said Umar bin Salim, ambaye hata Sheikh Abdullah Saleh kamtaja katika kitabu chake na akasema ameshika ukadhi. Sheikh Abdullah amesema ameshika ukadhi mwaka 1345, lakini katika bahthi zangu zilizoendelea nimepata ile tunaita rasimu au tunaita i'lani aliyoitoa Sultan Khalifa bin Harub ya kumteua Said Umar bin Salim kuwa kadhi wa Pemba, tena mkoani. Yeye alikuwa kadhi wa mkoani.
Ndio.
Mule imeandikwa ilikuwa ni mwaka 1344. Kwa hiyo akashika ukadhi na aliendelea na ukadhi mpaka mwaka 1350, na kuna riwaya nyingine kuwa aliendelea mpaka 1347. Kwa hiyo alikuwa kadhi hapo mkoani na alikuwa na ukaribu mkubwa sana na Said Abul Hasan Jamalileli. Said Abul Hasan Jamalileli kama tutakuja kumzungumza baadaye, alikwenda Pemba, aliteuliwa kuwa mwalimu, alikuwepo kule Pemba. Kakaa muda mrefu Pemba, takriban miaka 5 kakaa Pemba. Kwa hiyo alikuwa na ukaribu sana na huyu bwana, hata alipokuwa Said Abul Hasan alipotumwa na Habib Ahmad aende kufanya tahqiqi ya nasaba ya hawa Baalawi ambaye Almasile hawa walikuwepo kule Pemba, kaenda kufuatilia mmoja ambaye alikuwa akifuatana naye katika mambo yake ni alikuwa huyu Said Umar bin Salim, ambaye vile vile Said Abul Hasan ana kasida moja anamsifu huyu bwana, lakini vile vile alihudhuria katika alipohitimisha darasa yake ya tafsiri ya Qur'ani, huyu bwana Said Abul Hasan alihudhuria na akatoa na kasida vile vile kusifu ile darasa ile na kumsifu huyu bwana kwa kazi kubwa alikuwa akifanya ya kusomesha.
Baalawi. Ndio. Said Omar Salim. Oh.
Kwa hiyo huyu bwana alikuwepo pale Pemba na alikuwa akisomesha pale, na katika lilasaf kuwa maulama wengi wa Pemba hatuna habari zao, hali ya kuwa kulikuwa kuna maulama wengi, maulama wakubwa, yako majina yao, zipo orodha ambazo tumezipata majina yao, wengine walikuwepo ni makadhi, lakini kupata habari zao kwa undani hatujazipata.
Ndio. Hapo kidogo Sheikh Mustafa, ilikuwa katika gazeti la Maarifa kulikuwa na upenyo tukiandika mashehe wetu.
Naam.
Naam.
Kama hivyo ulivyosema, mtiririko tulikuwa tunakwenda mashehe wa hapa Unguja, tukifika ukamtaja wa Pemba unamtaja kwa jina tu, lakini huna habari zake.
Naam. Naam.
Sasa Sauti ya Zanzibar hii katika Ramadhani baada ya magharibi wanacho kipindi maalumu cha dini, wanajaribu kuwazungumza mashehe wa upande wa pili, lakini ndo kama hivyo, imekuwa ni kazi fupi sana.
Naam. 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 Naam.
Unakuwa yani kama kumzungumza kama umemwandika peji moja au nusu peji.
Naam.
Nafikiri hii ni changamoto kwetu, tuingie tuanze kwamba kwa sababu hii generation tuliokuwa nayo sisi ndio ya mwisho kuweza kuwagundua.
Naam. Naam. Naam.
Ikija generation nyingine haina kitu.
Kweli.
Naam, tuendelee. Tayeb.
Na sio Pemba tu, hapo katika kuongezea pia maulama wa Tanganyika waliokuwepo wakati ule, orodha zipo.
Naam. Ndio. Na. Na.
Mmoja katika watu waliofanya kazi kubwa kuwataja ni Sheikh Ali bin Hamid al-Buhri, huyu wa Tanga.
Na. Watanga.
Yeye kawataja wengi wanafika 30, ambaye hata Said Abul Hasan Jamalulaili kanukuu kwake maulama hao ambao kawataja majina yao na baadhi yao tarehe za kufariki, lakini habari zao kwa undani hakuna aliandika.
Aha. Aha. Na. Kuna kitu chingine Sheikh Mustafa, unajua kila tukigusa hapa Rafai, kuna wakati uliopita ambao leo tuna wasomi waliofundishwa mambo mengi sana waliomaliza katika vyuo vikuu.
Naam. Naam. Naam.
Alikuwa mtu anaandika mtoto aliozaliwa katika familia, lakini si hapo, alikuwa mashehe wote anajaribu kwanza kuitafuta tarehe waliozaliwa, na tumebahatika kutokana na wao kuwajua na tarehe walizofariki.
Naam. Naam. Naam.
Lakini sasa hivi hatuna jambo hilo, hatuna.
Naam, kweli.
Na kuna vijana wanajaribu, lakini anakwambia kuna gepu kubwa sana tangu yeye alipoanza. Nini hapa tunakosea kitu gani?
Wallahi ni jitihada na taufiki, na kuwa tabia yetu sisi Waswahili kama tunavyojua kuwa hatuwakumbuki watu wetu mpaka wakifa.
Tayeb. Ndio. Ndio.
Wakishakufa ndo tunasema alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi.
Na.
Kwa sababu ya Sheikh Ali bin Hamid al-Buhri ana kitabu chake cha Tarikhi ya Mrima, kataja baadhi ya maulama vile vile, lakini yeye pia hakushibisha, kawataja kwa majina, walikuwepo fulani, huyu fulani, huyu fulani, lakini kuwaeleza kwa urefu haikupatikana bakhti.
Mlima, aha. Ndio.
Hii ni kumshukuru sana Sheikh Abdullah Saleh aliyefanya kazi kubwa kutoa hichi kitabu chake cha baadhi ya wanavyuoni, katuhifadhia mambo mengi, lakini lau kama asingekitoa hiki kitabu basi ingekuwa mpaka sasa na sisi tunawataja majina bila kujua baadhi ya habari zao.
Ndio. Ndio. Tayeb, tayeb.
Kwa hiyo huyu Said Omar bin Salim yeye alishika ukadhi kwa muda huo, kisha akafariki. Yeye amefariki mwaka 1358 tarehe 12 Dhulqaada amefariki. Yeye amefariki Chake Chake, lakini yeye alishika ukadhi wa mkoani. Huyu ni mwanafunzi wa kwanza wa Sheikh Hassan bin Yusuf.
Mkoani.
Mwanafunzi mwingine ambaye alikuwa amesoma kwa Sheikh Hassan bin Yusuf ni Sheikh Abdullah bin Amir al-Miskri. Huyu bwana sikupata habari zake, lakini huyu bwana ni katika maibadhi, na Sheikh Hassan bin Yusuf ni mmoja ambaye tunaweza kusema ni mfano mzuri wa kuonyesha kama tulivyoona kuwa mashekhe wa Kisunni walikuwa wakisoma kwa mashekhe wa Kiibadhi, basi na mashekhe wa Kiibadhi walisoma kwa mashekhe wa Kisunni.
Ndio. Ndio.
Mmoja ni huyu Sheikh Abdullah bin Amir al-Miskri, alisoma kwake. Wa pili ambaye alisoma kwake, ambaye pia alikuwa ni qadhi, ni Sheikh Muhammad bin Khamis bin Saif al-Busaidi.
Kwa hivyo jina lilomalizikia hapa tutaona naye alikuwa Ibadhi vile vile.
Huyu ni ibadhi na tena alikuwa ni qadhi wa Kiibadhi.
Tayeb. Oh, tayeb.
Tena huyu bwana kazaliwa Umani, hakuzaliwa huku, kazaliwa Umani, kisha akaja hapa wakati wa ukhalifa, utawala wa sio khalifa, utawala wa Sultan Barghash. Alipofika hapa Sultan Barghash akamtawalisha ukadhi wa Pemba, akawa kadhi wa Pemba muda mrefu sana.
Tayeb.
Kisha baada ya kufa Sheikh Ali bin Muhammad al-Mundhiri, ambaye huyu ndo alikuwa yuko kadhi pamoja na Habib Ahmad, ambaye yeye na Habib Ahmad takriban wamekufa mwaka mmoja.
Oh.
Alipokufa mwaka 1343 Sultan Barghash akamuitisha huyu Sheikh Muhammad bin Khamis kuja zake Unguja sasa badala ya Pemba na kuwa karibu naye.
Kidogo hapo, Habib Ahmad katika kufariki kwake ulikuja mkururo wa mashekhe kuondoka.
Naam. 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 Naam.
Hebu ifanye bahati ndogo tu, tukija mara nyingine tuwapate.
Wako wengi tuliwataja.
Ulikuwa umewataja juu juu tu, hebu fanye kidogo tupate japo peji na nusu, iwe ni hazina vile vile.
Inshallah. Inshallah.
Tayeb, tuendelee.
Kwa hiyo baada ya kufa Sheikh Ali bin Muhammad al-Mundhiri, huyu bwana Sultan Barghash akamuitisha aje zake Unguja.
Naam. Naam.
Sasa akashika ukadhi wa Unguja, na katika gazeti la mwaka 1930 limeeleza kwa huyu bwana alishika ukadhi kwa muda wa miaka 33.
Tayeb. Kashika ukadhi
Kwa muda wa miaka 33.
na Said Habib Ahmad ya mingapi?
Habib Ahmad takriban miaka 41 yeye.
Yeye ndo kavunja rekodi, wala haielekei kama kuna atatokea, hatujui, Allah yaalam, lakini si rahisi.
Habib Ahmad. Naam. Naam.
Tayeb, kachukua 33.
Miaka 33 alikuwa kadhi.
Allahu.
Kwa hiyo Pemba alikuwepo, baadaye akaja zake Unguja na akafariki Unguja.
Kwa hivyo hii tunaichanganya ya Pemba na Unguja ndo tunapata 33.
Naam, pamoja 33.
Tayeb, tayeb.
Kwa hiyo huyu bwana akashika ukadhi Pemba, baadaye akaja zake Unguja. Amefariki huyu bwana Sheikh Muhammad bin Khamis tarehe 28 Shawwal mwaka 1348.
Mm.
Na huyu bwana alipofariki, jeneza lake lilitoka kutoka msikiti wa Sheikh Muhammad bin Suleiman al-Mundhiri kutoka huko Mji Mkongwe, na kaja kuzikwa Mwembeladu.
Ndio Mandhir. Ah,
Hapa makaburi ya Mwembeladu wamezikwa mashekhe wa Kiibadhi wengi.
Balado wengi sana.
Mmoja ni huyu Sheikh Muhammad bin Khamis ambaye alikuwa ni kadhi.
Najua hapa tutazungumza jambo moja.
Naam.
Makaburi yalikuwa hapa hapa mji Mkongwe, makaburi yalituzunguka.
Mm. Mm.
Sasa kutokana na hali ilivyo, Masjidi Mandhir ni huwa ambao uko hapa Kajificheni, wengine walikuwa wakiuita msikiti wa Bwana Udi, si msikiti wa Bwana Udi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa watu wakiibeba maiti katika mabega yao.
Mm.
Sasa hebu chukulia, hakuna kuchukua katika gari, kutoka pale uje zako mpaka Mkunazini, msikiti Hanafi, uipate Mkunazini katika mataa, ulikamate barabara lile mpaka Mwembeladu.
Mm. Naam. Mm. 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 Mm.
Lakini watu walikuwa wakifanya na walikuwa hawachoki.
Naam.
Umeiona mepu hiyo namna ilikuwa.
Naam, naam.
Tayib, tuendelee.
Kwa hiyo huyu bwana kafariki Unguja na amefariki mwaka 1348.
Naam, naam,
Na hii ni faida pia kwa watazamaji pia wakipata nafasi kufuatilia magazeti ya zamani, kwa sababu wengi katika maulama mfano wa huyu wametajwa mule na habari zao, zingine kwa ufupi, zingine kwa urefu, lakini kuna faida ambayo inapatikana kubwa sana katika kupitia hayo magazeti.
naam. Tusite hapa kidogo, alafu tutaendelea.
Naam. Naam. Naam.
Ustadh, umesema Mustafa, tuyapitie magazeti ya zamani, na unapopata fursa kwenda pale kwenye ofisi ya nyaraka kumbukumbu archives, kuna magazeti ya kila namna.
Naam. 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 Naam.
Mi nafsi yangu nikienda kufanya kazi zangu, ninapomaliza na nataka kupumzika, basi huomba nipewe magazeti.
Naam.
Kuna Mwongozi, kuna Samachari, kuna Kiongozi, kuna Dalinsaf, kuna Ero, kuna Mazungumzo ya Elimu, kuna magazeti, lakini vile vile kuna Zanzibar Official Gazette ambalo hili ndio lilikuwa likinukulu mambo mengi sana.
Naam. Mm. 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 Naam.
Kwa hivyo hapo umeshatusaidia kwamba na kuambia wengine tusiache kwenda kwenye ile hazina, lakini tabu iliyokuweko ni kwamba yale magazeti yako katika hali yake ile ile ya zamani ambayo inatakiwa kwa miaka hii iwe transfer kuletwa katika njia ya elektroniki kuliko kubakia vile vile.
Naam. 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 Ya zamani. Naam.
Maanake hata saa nyingine wao wanakwambia unataka kufotokopi, huwezi kufotokopi.
Naam.
Nafikiri huu vile vile tunatoa wito kwamba sasa tuzi transfer.
Naam.
Na mwalimu wangu mimi mmoja alisema kwamba kuna kazi moja ni rahisi kwamba wale walimu kama wanasomesha tarehe wanakuwa wanaunganishwa na pahala kama pale, wakishaunganishwa na pahala kama pale, wakati wa mapumziko wanachukuliwa wanafunzi wanakuja kufanya kazi, wanafunzi wanapata kuongeza wao maarifa na vile vile wanasaidia vile vile.
Naam. Naam.
Tuendelee Sheikh, na umesema kwamba tuyaangalie magazeti ya zamani, na ni kweli kama hili Mwongozi ndio tulisema, Kila mtu ambaye alichukua na nafasi katika jamii anapofariki walikuwa wanamnukulu.
Naam. Naam.
Na tuendelee.
Naam. Kwa hiyo kama tulivyosema, huyu Sheikh Muhammad bin Khamis kashika ukadhi miaka 33.
Ndio. Mm.
Haya yameelezwa katika hiyo official gazeti ya mwaka 1930.
Mm. Mhm.
Utakuta hayo yako yameelezwa na tarehe yake. Huyu bwana tokea kuja kutoka Omani akashika ukadhi Pemba, akashika ukadhi Unguja wakati wa Barghash.
Ndio.
Mambo yote utayakuta humo, na ziada zingine ambazo tumeongeza ni kutokana na katika nukuu na marejeo mengine. Kwa hiyo huyu bwana amefariki Unguja tarehe 28 Shawwal 1348 na amezikwa hapo katika makaburi ya Mwembeladu.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Janaza lake lilitolewa kutoka kule msikiti wa Mandhari kuja zake mpaka hapo Mwembeladu. Mwanafunzi mwingine wa Sheikh Hassan vile vile ni Sheikh Ali bin Rashid Al-Mazrui.
Mm.
Huyu vile vile ni katika maulama wa Kiibadhi, ambaye yeye huyu alikuwa akijulikana sana kwa khati zake nzuri, ambaye hata Said Abul Hasan Jamalilaili aliwahi kumtumia abiati takriban 4 kumwambia nataka kujua habari za shekhe wenu Sheikh Hassan bin Yusuf.
Mm. Mm. Mhm.
Na hichi pia ni kipengele muhimu ambacho sasa tumekikosa na kwa sasa kinavunja moyo.
Mm.
Said Abul Hasan Jamalilaili hakumdiriki huyu bwana Sheikh Hassan bin Yusuf kwa sababu mwaka aliofariki 1312 takriban Said Abul Hasan yeye ana miaka takriban 7, mdogo.
Okay. Mm. Oh, mdogo kabisa.
Lakini alipojua kama wako wanafunzi wake akawa na ile hamu ya kujua habari zake, akamtumia kasida huyu Sheikh Ali Mazrui kutaka kujua, hebu nipe habari za huyu shekhe wenu.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo jawabu alilolitoa ambalo nilolipata mimi ni beti mbili tu, sikupata ile yote, imepatikana beti mbili ambayo ndo ameanza ndo kumweleza kwa kusema tu huyu bwana alikuwa ni mtu mkubwa na alikuwa ni taa ya uongofu.
Na hii kwa ile mkono wake hasa.
Je, baada yake ipo? Hii ipo kwa khati ya Said Abul Hasan na kwa mkono wake.
Ndio ya Said kwa mkono wake. Unajua hapa kuna kitu chingine vile vile Sheikh Mustafa ambacho sasa hivi tunakosa na kizazi kinachokuja kitakosa raha hiyo, kwamba namna watu walivyokuwa wakiandikiana na ndo kama hivyo hati zake zilivyokuwa ni nzuri.
Naam. Naam. Naam.
Yeye kama sasa hivi tumemsoma Sheikh Hassan bin Amir, tunaambiwa alikuwa na hati nzuri, lakini ni hadithi tu na ni mtu wa karibuni.
Naam.
Kwa hivyo kizazi kinachokuja kitakosa kitu kama hichi, kwa sababu kama hizo ni baiti mbili tu, baiti mbili, lakini baiti mbili ukitizama namna mtu alivyokuwa, namna alivyoandika, na unajiuliza vile vile hawa watu walikuwa na kipaji gani au kipawa gani, kwamba ukitizama anachokiandika tofauti ninavyoandika mimi.
Naam. Naam. Naam.
Mimi leo ukinipa kalamu mbali kwenye kompyuta niandike kwa Kiswahili tu, basi hati huku zimekwenda huku nimefuta, naona. Lakini namna unavyosoma kama unavyozungumza, au tutizame kama Sheikh Sulemani ile nini tunaita nini, ijaza yake, unajiuliza ni kweli hii namna alivyoteremka hivi, au ukimtizama Sheikh Burhani Mkele namna alivyoandika.
Naam. Naam. Ijaza. Naam.
Unajua hapa tunapata kitandawili kikubwa sana. Kwa hivyo ina maana fahamu inakuwa kubwa kila tukenda, lakini ujuzi unapungua. Tayeb, tuendelee.
Kwa hiyo hapa pia tutoe wito kwa hili tulilolisema kuwa wakati ule kulikuwa na jitihada ambayo hata moja katika nyaraka zinaonyesha kuna mmoja katika watu, mtu wa kawaida tu, alifariki Ngazija.
Ndio. Mm. Mm. Na. Tayeb.
Alipofariki Ngazija, lakini huyu bwana aliishi Unguja hapa. Kwa hiyo mahakama ya kule ya Kifaransa ikaleta barua huku kuuliza, huyu bwana tunataka kujua habari zake.
Aha. Mm. Aha.
Barua hiyo ikajibiwa na Sheikh Burhan Mkele pamoja na Said Abul Hasan Jamalilaili.
Mkele.
Kwa huyu bwana sisi tunajua alikuwepo hapa, lakini hatujui habari za mali zake, maana kulikuwa na kesi ya mirathi kule kule, watoto wanataka kurithi, kwa hiyo huku wanataka kujua kuna mali gani.
Mm. Ah, kwao. Ah, ah. Kuna chochote huku?
Kwa hiyo wakasema sisi bwana hatutambui kuwa huyu bwana alikuwa na mali gani wala kitu gani, hatujui chochote, lakini tunatambua alikuwepo Unguja.
Yeah. Mm. Tayeb.
Sasa hili sasa hivi limekosekana. Sasa hivi ukimwandikia mtu au ukamwomba mtu, bwana we nataka taarifa ya mzee wako au babu yako au shekhe wako, basi ima atakupa miadi au atakwambia ima hajui kitu, au atakupa miadi ambayo si ya kweli, au siku hizi kuna ile nipe nikupe, na yeye atataka kitu kwako na wewe mpe na yeye akupe, lakini mwisho wa siku hatufikii lengo.
Ndio, ndio, ndio. Na kwako ndio, ndio.
Kwa sababu hii sasa Said Abul Hasan anamuuliza mwanafunzi wa shekhe, kwa bwana shekhe yule nataka kujua habari zake, na yule bwana hakumfanyia ubakhili, kamletea habari zipo.
Na Unajua, na kuna kitu chengine hapa cha ajabu kwamba iwe kileo anataka kumuuliza kwa kule, itaandikwa kwa Kiswahili sawa, lakini nyakati zile ima itaandikwa kwa Kiarabu au itaandikwa kwa Kiingereza.
Na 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 naam
Vipi watu walikuwa na uwezo? Manake mtu hawezi kuandika kitu kwa lugha ya pili zaidi ya ile lugha yake ya asili ambayo anaita lugha mama, tumetafsiri kwa Kiingereza mother tongue language.
naam naam naam
Ni lazima yule mtu ana uwezo, ana uwezo. Sasa utakuta Sheikh Burhani hapa anajibu kwa Kiarabu, anajibu kwa Kiarabu, na wale kule wameileta, ima wameileta kwa Kifaransa itafsiriwe na tafsiri yake inakwenda kwa Kiarabu.
naam naam naam
Unajua, tunapata mafunzo mengi sana katika watu hawa, kila wanapozungumzwa tunapata kufahamu mengi sana.
naam naam.
Tayib, na
Huyu Sheikh Ali bin Rashid hakupatikana habari zake kwa urefu zaidi ya kujulikana alikuwa ni khattat, na huyu bwana amefariki tarehe 20 Jumada al-Ula mwaka 1344.
ndio, ndio.
Huyu bwana ndio kafariki, na akafariki huko huko Pemba, sababu ndio alipokuwa akiishi. Kwa hiyo hapa tunapata kuona kuwa Sheikh Hassan bin Yusuf ni mwanachuoni ambaye wanafunzi wake watatu wote ni maibadhi.
Ni maibadhi hapa
Mmoja tu ndio Sunni ambaye huyu Said Omar bin Salim, lakini hawa watatu waliobaki wote ni maibadhi.
bin Salim
Na hii kuonyesha yale yale tuliyozungumza mara kwa mara kuwa namna gani watu walikuwa wakitizama ilmu na wakiingiliana wakikaa pamoja bila kuwepo na migogoro na mambo mengine.
na akiingiliana na akiingiliana. Tayib, tayib, na unajua haya majina tu unapoyatizama Miskir,
Na mm,
ukitizama Albusaid na hii bin Rashid, unajua hawa ni watu si watu walikuwa wakijibagua, lakini watu walikuwa ni madhehebu kadhaa.
mm, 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 na
Na hapa kama tunavyojua kwamba madhehebu yaliyokamata yalikuwa Sunni, Shafi na Ibadhi, ili hana shaka.
mm,
Kuna madhehebu yamekuja leo, si madhehebu kama ni madhehebu, kwa sababu sisi Sunni tunajua tunatoka wapi tunamalizikia wapi.
mm, na
Lakini sisi tulikuwa hata unapokuja kuisoma misikiti utaiona misikiti kama Mji Mkongwe mingi imejengwa na maibadhi, lakini tizama kitu kikubwa walichofanya sawa, wakawaachia wengi mashafi wa Sunni Shafi wa.
na na na
Sasa tumewasoma hawa wanne na tumeona wao vile vile mchango wao namna ulivyo.
na na
Hebu we mwenyewe tukikwambia, hebu tupe ukamilishi wake, conclusion, wewe unasema nini juu ya hawa?
mm,
Umeshaisema, lakini hebu ya kumalizia unasemaje?
naam
Na sisi tunajifunza nini? Yani ile kufuata nyayo tunajifunza nini?
naam.
Tayeb.
Kwanza kabisa ukimtizama huyu Sheikh Hassan tunajifunza kwa huyu bwana katoka mbali, katoka Ngazija, kaja hapa, kafanya jitihada ya kusoma na mpaka akajulikana kuwa amebobea katika lugha ya Kiarabu.
Tayeb.
Na baada ya kusoma hakutosheka, katoka hapa kaenda zake Pemba, kwa sababu hapa pia tunatakiwa tutizame kwa mazingatio.
Ndio. Pemba.
Lau angebakia hapa, na wakati ule Unguja ina wanavyuoni wengi sana, kwa hiyo kila mmoja tayari kashabeba taa yake.
Ndio.
Ingekuwa na yeye kwa vile ni mwanafunzi bado kubeba na yeye taa yake basi aiwa.
Haikuwa rahisi.
Lakini alipokwenda Pemba watu wamekuja kwake kwa wingi, nyumbani kwake, wanakaa pale pale, wanalala pale pale, akawasomesha bila kuwabagua, bila kusema we unafaa, we hufai, we fulani, we fulani, la, kawasomesha wote.
Na. Tayeb.
Na hii pia ni sifa kubwa ambayo inaonyesha maulama waliokuwepo Afrika Mashariki.
Ndio.
Walikuwa wakiwasomesha wote bila kuwajali kabila, bila kuwajali rangi, bila kujali kitu chochote.
Ndio.
Jengine ambayo tunajifunza kuwa Sheikh Hassan wanafunzi wake wawili wameshika ukadhi. Said Umar bin Salim alikuwa kadhi wa Kisunni na Sheikh Muhammad bin Khamis alikuwa kadhi wa Kiibadhi.
Bahati kubwa. Na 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 na
Hili pia jambo la kujifakharisha kwa Sheikh Hassan bin Yusuf, japokuwa fahari inarudi nyuma kwa Sheikh Muhyiddin Kahtan ambaye wanafunzi wake wengi wameshika ukadhi.
na na Muhyiddin.
Maanake Said Ahmad bin Salim kashika ukadhi, Sheikh Abdul Aziz kashika ukadhi, Sheikh Suleiman bin Hayati kashika ukadhi, Sheikh Ahmad bin Salmini kashika ukadhi. Wanne hao tayari hao wote, na Sheikh Fadhil bin Ali tutakuja kumzungumza kashika vile vile ukadhi huko Hinziwani. Kwa hiyo watano wanafunzi wake, lakini pia wanafunzi wake wamepata bahati kama hiyo. Unafahamu bwana? Naam.
Unajua hapa kwa kisiku hizi kuifanya hili jambo ni rahisi. Tunatengeneza graph, organogram Sheikh Muhyiddin, tunachukua wanafunzi wake 1, 2, 3, 4, 5, alafu wale wanafunzi wake waliowasomesha wanateremka chini.
Naam. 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 Naam.
Na unajua, tunafikiri katika hatua nyingine tunahitaji katika kitabu hichi tutengeneze kitu kama hichi, kwa sababu kama uliotengeneza safari hii ambacho nimeshaanza kukitangazia hichi kitabu ambacho pia maelezo cha Sheikh Abdullah Saleh, ni kwamba umetutengenezea ile wanaita matrix, ambayo ni kitu rahisi sana.
Naam. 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 Naam.
Umemtaja huyu, umemweka hapa, mwaka aliozaliwa, mwaka aliokufa. Inakuwa ni rahisi sana kusoma kuliko kwa maelezo.
Naam.
Umemweka mwaka yeye shekhe, mwaka aliozaliwa, mwaka aliofariki. Umemweka shekhe mkuu na wanafunzi wake 1, 2, 3, 4, 5.
Naam.
Alafu katika wale watano kila mmoja na wanafunzi wake na kazi waliofanya.
Naam.
Nafikiri kunahitajika kazi ya ziada ya kufanyika.
Naam.
Naam, tunamalizia vipi?
Kwa hiyo hilo tumeliona vile vile kwa wakapata wanafunzi ambao wameshika ukadhi, lakini vile vile kuonyesha kuwa namna gani ilmu yake ilivyokuwa pana mpaka hawa maulama ambao wa madhehebu nyingine wamekubali kuja kusoma kwake.
Tayeb. Mengine kwake. Ndio.
Na hili mtu yoyote anayetaka au asiyetaka, kwa sasa hivi unajua mambo ya kimadhehebu yamezidi kuingia illa, lakini hata madhehebu zote walizokuwepo wanapokuja katika ilmu ya lugha, vitabu ambavyo vimeshtahar katika ilmu ya lugha ni vitabu vya masuni, vitabu vya maulama wa ahli sunna wal jamaa.
Ndio. Ndio.
Hata hawa maibadhi na wengineo wanapoanza kusoma nahwu wanasoma vitabu hivi vyetu sisi, wanasoma Jurumia, wanasoma Dahlani, wanasoma Kafrawi, huku huku Ibn Aqili na kuendelea.
Na ndio. Na ndio.
Tunafahamu bwana.
Sasa
Sasa hili pia tunatakiwa na sisi tuchukue kama ni somo katika kulijua kama huku kuna mchango katika madrasa hii au katika ilmu hii, fani hii kuna mchango mkubwa.
ndio. Tayeb.
Ukija vile vile unapokuja kusoma sheria vile vile ukiangalia kwa madhhab ya Imam Shafi'i ndio madhhab pekee yenye vitabu vingi vya fiqh kuliko madhhab zingine zote,
Iko sababu.
sababu kuwa imehudumikiwa na maulama wakubwa, na madhhabu Shafi'i imepata bakhti ya kupata maulama wakubwa
Kwa hivyo Imam Shafi kapata bahati hiyo.
kubwa sana.
Hebu nitajie angalau watano.
Wengi ukiangalia katika muhadithina kina Imam al-Baihaqi, Ibn Hajar al-Asqalani, mshafahamu bwana, wote hawa wameingia katika kina Imam Ghazali.
Nitajie watano tu. Asqalani. Naam, naam.
Imam Ghazali ni hujjatul Islam, mshafahamu bwana.
Hujjatul Islam. Naam.
Kwa hiyo madhhabu Shafi'i imepata bakhti kubwa kupata wanavyuoni wakubwa sana ambao wamemfuata Imam Shafi'i.
Imam Shafi.
Mshafahamu. Kuna madhhab kama madhhab ya Imam Ahmad bin Hanbal.
Naam.
Madhhab Imam Ahmad bin Hanbal haikupata bakhti kama hiyo, kupata wanavyuoni wakubwa ambayo walioingia katika madhhabi ile, haikupata watu wakubwa sana.
Naam. Maanake ukiitizama sasa hivi madhhabu hii imesimama katika nchi ambayo ni tajiri, ingekuwa imefanya mambo mengi sana, lakini inategemea kule kule nyuma.
Naam. Naam. Naam.
Ustadh, unajua wakati umeshatuacha mkono, umetuacha mkono, nakupa umalizie kwa sentensi mbili tatu, maanake hapo ulipokuja ni pazuri, umalizie kwa sentensi mbili tatu tufunge kipindi.
Naam. Naam. Naam.
Tayeb.
Kwa kumalizia ni tuchukue somo tu kwa Sheikh Hasan bin Yusuf, jitihada yake ya kusoma na jitihada ya kusomesha, na hili ndio lengo kubwa na ndio suala tuondoke nalo kwa sasa hivi.
Na ndio. Naam,
Wakati ule madrasa zilikuwa kidogo, wakati ule halakati zilikuwa si nyingi ya hivyo, wakati ule mambo manake vifaa, zana, vitabu vilikuwa vya tabu, lakini maulama tumeona namna gani wamesomesha na kazi waliofanya.
ndio. Ndio. Kazi walizozifanya maana
Sasa hivi tukitizama, uliwahi kuzungumza hili swala ambalo sasa hivi, je, tukiandaa listi au tukaandaa fomu kwa wanafunzi wote kwa muda wa miaka 10 sasa hivi au miaka 20 waliotakharaj katika vyuo vikuu vya nchi mbalimbali, basi wanapita zaidi ya wanafunzi 100.
ndio tofauti na
Lakini hawa wanafunzi 100 tukiwafananisha kwa muda wa kazi wa miaka 20 waliofanya wao, mchango wao, na tukiangalia tukimtizama huyu Sheikh Hasan bin Yusuf tu peke yake kazi aliyoifanya, basi Sheikh Hasan bin Yusuf bado ana uzito mkubwa kuliko hawa waliokuwa miaka 20 kazi iliyokuwa haikufanyika.
mchango wao. Tayib, peke yake ndio, mashallah. Tayib.
Kwa hiyo hili ndo tuondoke nalo la mwisho.
Wapenzi watazamaji wa kipindi cha Jiongezee Maarifa, katika kipindi chetu hichi namba 9, tumewazungumza Sheikh Hasan bin Yusuf, tuna wanafunzi wake na tumemwona mchango wake, na ni mtu ambaye anahitajiwa vile vile kwenda kuzama, ile saa kwenda dipo kuzama, kumzungumza zaidi.
Naam. Naam.
Na nafikiri kipindi hichi kwa lugha ya leo ni chachu ya wengine kufanya utafiti wa ziada wa kuweza kuzungumza juu ya hawa mashehe.
Naam.
Yuko giant mwingine bado hajaguswa hapa, wala hatomzungumza.
Naam.
Asante basi, hadi kwa mara nyingine.
Naam. Jazakumullah khair.
Sheikh Mustafa nakushukuru.
Naam.
Katika kamera kule Malik namshukuru, aloongoza kipindi si mwingine ila ni mimi Hamza Zubeir Rijal, nasema nakuaga hadi mara nyingine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.